Nilikuwa naomba tuendelee.
Usitake kuniambia hujalizika.
Amna, nimependa tu.
Unajua mimi najutia kwa hichi nilichokifanya.
Kwa nini?
Kiukweli najutia kumchiti mke wangu.
Sasa ndio leta hapa jamani.
Ndio maana nikakwambia najutia kwa nilichokifanya.
Uremo! Unafanya nini ndani kwangu? Unafanya nini ndani kwangu, Uremo?
Mke.
Wewe mwanamke, naomba utoke ndani kwangu. Toka ndani kwangu haraka! Nitatoka jisikie. Ujue. Nyumbani kwangu. Ujue unatokaje?
Sikia. Basi mke wangu. Nisamehe. Kiukweli nahitaji msamaha wako. Ambao ulisamehe. Shetani tu alinipitia.
Shetani. Shetani Uremo. Kila kitu unasingizia shetani. Hili swala umelifanya kwa makusudi Uremo. Haya sawa basi. Umekosa taroji. Makitu ya marafiki zako wote umemleta mwanamke ndani kwangu Uremo.
Lakini mke wangu ndo maana.
Niache!
Mke, tuongee tuyamalize.
Sitaki Uremo. Sikiliza. Nataka talaka yangu. Sawa? Nataka talaka yangu.
Lakini mke, yani
Sitaki, nataka talaka yangu. Nataka talaka yangu. Sitaki.
mamtu.
Wewe mwanangu unayumba kinoma mwanangu. Unayumba sana. Kwa sababu umenipigia simu. Oya mwanangu Lichi oh. Oya na mazungumzo naomba tuonane mwanangu. Ah, tumekuja tumeonana sasa cheki umekaa kimya, umefunga swala. Sasa mimi nikuelewaje?
Mwanangu, oya, sijui hata sijui nikuelezeje mwanangu.
Yaani sio uanzie wapi? Yaani anzia hapo hapo kuliko kuna shida. Hapo hapo ndo uanzie.
Ngombe kitu molichi mwanangu. Yaani sasa hivi nimeyakanyaga. Na sio tu kuyakanyaga, nimepakanyaga pakubwa. Oya, siwechukua demu huko mwanangu. Pale nimempeleka maskani. Shemeji yako kanifumania nao.
Ah. Yaani I see. Yaani unakaa na mwanamke unaishi naye nyumbani, mkeo. Unaenda kuchukua mwanamke nje unamleta ndani. Hii imekaaje bro? Yaani sikuelewi.
Oya mwanangu nisaidie. Wewe una mudu wewe mwanamke kaongee naye.
Sema nini usiwaze mwanangu, kwa sababu shemeji mimi naye kidogo zinaiva iva. Mimi nitajaribu kubonga naye. Najaribu kubonga naye. Nitakupa mrejesho.
Tena ubaya mwanangu anahitaji talaka yake.
Talaka. Bro, ukishaona mwanamke kafikia stage ya kutaka talaka. Ah, si hapo ni pagumu babu. Hapo ni pagumu. Kasha move on kiongozi.
Oya, Bolichi, ongea naye nisaidie mwanangu. Yaani ule msemo wanasemaga kwamba shetani kakupitia ndio huo hapa mwanangu. Oya najutia.
Sema nini fresh? Akijaribika kitu. Hata mimi nikabonga naye chapu, alafu nakuja nakupa mrejesho.
Fresh.
Haina kweli. Sasa sikia, cha kufanya hapo usitoke. Acha mimi nikaongea naye one time alafu nageuka kuja kukupa mrejesho. Kaa hapa hapa kiongozi, sawa?
Baridi basi.
Uhakika.
Poa wewe.
Akuja.
Baridi mwanangu.
Unanitisha, ni salama kweli?
Hamna. Ondoa hofu, kila kitu kipo sawa. Unajua jamaa amenifuata. Akanielezea kila kitu.
Nilijua hilo na nilijua lazima atakwambia.
Sasa hapa mimi nashindwa kuelewa. Kwani umefanya nini?
Yaani hakuna nilichomfanya. Kapita mule mule kwenye mpango wetu. Yaani ndege mjanja kanasa kwenye tundu bovu. Kwanza ndo vizuri tupate nafasi ya kumlea mtoto wetu.
Upande wangu haujui tu ni kiasi gani nilikuwa nasubiria siku kama hii ifike. Na tumaini sasa hivi mwanae ataenda kupata joto la baba na mama.
Atapata joto la baba na mama ndio.
Unajua bro, nilikuwa najaribu kumuelezea jinsi ulivyoniambia bro.
Hata usimuelezee, naelewa kila kitu. Msemo wetu si mnasema mimi nimenasa kwenye mtego. Kifupi nyinyi ndio mmenasa.
Lakini hata wewe umenisaliti.
Hivi unaliona mimi ni mjinga kiasi gani? Yaani jua umetoka kwenda kliniki, dakika hiyo hiyo niingize mwanamke kudate naye. Unajua alianza kukushtukia wapi?
Nilikwambia Lichi usinipigie mpaka nitakapokutafuta. Mbona unakuwa hivyo? Sawa, sawa, nakuelewa. Sasa ndio tunatafuta sababu. Unafikiri naweza nikamwacha mtu kirahisi namna hiyo? Lipo huko ndani. Ndio tumekumisi sana. Mtoto huyu boya yupo hapo ndani. Lakini sasa usinipigie mpaka nikutafute, sawa? Baadaye. Haya.
Sasa basi, utaishi naye na wewe ngojea talaka yako.
Lakini hichi ambacho ndio tulikuwa tunakitarajia, lakini sema acha mimi niende kwa sababu anaweza akatoka akafanya tukio lolote hapa.
Ushamjua mwasimu wako?
Ndio, mapema sana.
Ina maana umelizika?
Nimeridhika ndio. Lakini unajua
Usiseme lakini. Mimi nilikuwa nakusaidia tu kwa sababu ya mshikaji wangu.
sasa hivi nipo single.
Najua uko single tu. Hapo achaga akili za kitoto, hujakuwa zako tu za kitoto. Vipi? Bado upo hapo?
Usije ukaniambia kwamba umekuja hapa kwa sababu amekwambia nimembaka.
Na bora ingekuwa hivyo, tungeongea kaisha. Hivi unaweza ukaniambia mimi ni nani?
Wewe ni nani? Sina muda wa kupoteza.
Wewe ni nani? Na hapa ni wapi?
Ina maana wewe hujijui ni nani?
Sijui mimi ni nani.
Ina maana mume wangu amepoteza kumbukumbu? Kwa hiyo hili swala la kumuoa inabidi niachane nalo. Nifanye tu kama nampa msaada. Basi sawa, tulia. Mwenyewe nilikuwa nasubiri uamke ili uniambie wewe ni nani na unatoka wapi.